Kasi Media. Wow.
Achraf Hakimi huyu ni mchezaji aliyezaliwa Madrid, ameweza kuiondoa Uhispania kwenye kombe la dunia, nchi aliyozaliwa na kuipa ushindi wa kihistoria Morocco. Achraf Hakimi alifunga penalti ya ushindi na kuipeleka Morocco katika robo fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia yao na kuigharimu Uhispania. Bao hilo lilifungwa katika mchezo uliochezwa siku ya jana mnamo majira saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki, uliomalizika kwa ushindi wa magoli matatu ambapo goli la tatu lilifungwa na Hakimi. Baada ya mchezo kumalizika, Hakimi akifurahia ushindi wake, Hakimi alikwenda hadi kwa mama yake na kumkumbatia na kumpiga busu kwa mafanikio hayo. Hakimi ni mmoja wa raia wa Morocco wanaoishi nchini Uhispania. Alikulia katika kipato cha chini katika kitongoji cha Madrid cha Getafe. Lakini pia Hakimi aliwahi kukaririwa akisema, mama yangu alikuwa mfanya usafi na baba yangu alikuwa mchuuzi mtaani, alisema kwenye kipindi cha TV Uhispania. Naendelea kunukuu alichokuwa anakizungumza Hakimi ni pamoja na walitoa maisha yao kwa ajili yangu. Hapa anamzungumzia mama yake, kwa maana kwamba alitoa maisha yake kwa ajili yake. Walichukua vitu vingi kutoka kwa ndugu zangu ili nifanikiwe, leo nacheza kwa ajili yao, alisema Hakimi. Morocco, timu pekee ya Kiafrika iliyosalia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kombe la dunia katika michuano inayoendelea huko nchini Qatar kwa mwaka huu 2022. Jina langu mimi ni Yusuf Joel, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Kasi Media, lakini pia asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification ili wa kwanza kupata habari zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.